Music.
Na jukumu hilo ni la kutambulisha rasmi 5D Quantity Survey kwa taaluma au katika sekta ya ujenzi nchini mwetu Tanzania. Sijui nielezee, lakini najua kuna wadogo zetu wa kutoka sekondari, inawezekana tukisema 5D, 2D, lakini naamini kadri tunapokuwa tunakwenda tutaweza kuelewa na kufahamu zaidi. Na kama kuwatia moyo, wanasema katika kitabu kitakatifu kwamba yule aliye mdogo kuliko wote ndiye nani? Ndiye mkubwa. Kwa hiyo wadogo zetu wa shule ya sekondari ambao bado mko mavioni, na sisi wengine wakaribiaji majengo, lakini hasa wale ambao wadogo, hii ni kwa ajili yenu, tuweze kupata hamasa, tuweze kujifunza na kadhalika. Ilibidi uwasilishaji huu ufanyike baadaye kidogo, lakini kulingana na changamoto imebidi uanze, na taomba niwasilishe 5D QS katika muktadha ya Building Information Model au BIM. Wote tunafahamu dimension mbili za plan, elevation na ya tatu section, lakini kwa wataalamu wa sekta ya ujenzi tunafahamu kwamba gharama ni muhimu. Kwa hiyo BIM ni sio software, sio app au sio kitu ambacho tunasema kinatoka nje ya sayari ya dunia. BIM ni mfumo wa ufanyaji kazi ambao unatumia advantages, nisamehe natumia lugha ya kigeni, za teknolojia katika ufanyaji kazi. Kwa hiyo labda tuweze kufahamishana kwamba tunaposema Building Information Model tunamaanisha nini hapa, ili tuweze kuwa na uelewa wa pamoja. BIM kama mfumo ambao unasaidia wataalamu.
Naomba nikukaribishe katika tukio letu la QS Day mwaka 2018.
Asante sana Pro Manager. Kwa niaba ya mgeni rasmi ni watake radhi kwa kuchelewa, kwa sababu aliyekusudiwa kuja ni mkuu wa wilaya ya Ilala amepata dharura ya kitaifa, na kwa hiyo akatoa taarifa kwa mwakilishi wake ambaye ni afisa tawala wa wilaya ndugu Jabir Makame aje kumwakilisha. Kwa hiyo akawa ameongoza kwenye foleni na hata ikalazimu akimbie na pikipiki. Kwa kweli tunamshukuru sana kuchukua hatua kama hiyo. La pili, nafikiri tulikuwa tuko kwenye discussion ya 5D. Nafikiri tutaendelea nayo baada ya ufunguzi ili tuweze kumaliza, maana hasa ndio mada yetu ya leo. Na sasa nichukue nafasi hii kukukaribisheni nyote katika siku hii ya wakaribiaji majenzi. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, ndugu Jabir Makame, katibu tawala wilaya ya Ilala, msajili wa bodi ya wabunifu majengo Yes, QS Suma Mwaitenda, wakadiriaji majenzi wenzangu, ndugu wanafunzi mlioshiriki zoezi letu, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za mchana. Nimefarijika sana kwa kuhudhuria kwenu katika hafla hii ya siku ya wakadiriaji majenzi maarufu kama QS Day. Ninafahamu baadhi yenu mmesafiri kutoka sehemu mbali kuwepo hapa, na hii inaonyesha jinsi mlivyoipa hii siku muhimu. Lakini kipekee kabisa ni namshukuru mgeni rasmi kwa kuweza kuwepo, maana uwepo wake hasa ndio unaweza kufanya hii siku inaifanya hii siku kwa kweli iwe na uzito wake. Kwa hiyo tumefarijika sana. Hii inaonyesha jinsi ulivyoipa umuhimu fani hii ya ukadiriaji majenzi na taaluma zinazoshabihiana nayo. Ndugu mgeni rasmi, kama unavyofahamu, fani ya ukadiriaji majenzi, yani quantity surveying, ni muhimu sana kwa ujenzi wa majengo na miundombinu. Wakadiriaji majenzi ndio wanaandaa APRA, yani bills of quantities za makadirio ya ujenzi ambazo hutumika kutengeneza budget, kutengeneza mpango wa kazi na tathmini ya gharama za ujenzi. Na kwa kutumia utaalamu huu, mwendelezaji client anakuwa kwenye nafasi nzuri ya kupanga, plan, kusimamia na kudhibiti gharama, cost planning, cost control. Tena kwa wakati wa kutoka wakati wa kubuni mradi, wakati wa ujenzi na hata wakati wa kutumia, tunapoongelea life cycle cost management. Kwa hiyo wakadiriaji majenzi pia wana, si hivyo tu, wana kazi zingine. Kwa mfano, wanafanya kazi za uchambuzi yakinifu, yani feasibility studies katika uwekezaji katika miundombinu. Wanapopima waya za umeme, waya ya umeme inapanda kwenye ukuta, inaenda kwenye ceiling, inashuka. Kwenye two dimension huwezi kuiona vizuri. Kwa hiyo quantity surveyor anafanya imagination, anatumia section, anapiga hesabu, anapiga hesabu, inachukua muda kidogo kutengeneza hiyo quantity ya waya, lakini lazima awe kwenye imagination, maana hili jengo liko kwenye 3 dimension, lakini mchoro uko kwenye 2 dimension. Ndio unapofanya take off ya quantities lazima uimagine hiyo 3 dimension. Sasa kwa siku za nyuma tulikuwa tukifanya hivyo na imagine, lakini sasa hivi teknolojia imekuja na mbinu za kisasa. Mojawapo ni hii inayoitwa Building Information Model. Kwa kuwa tuna wanafunzi, modeling ni kitu cha kawaida. Kwa mfano unasema y is equal to ax squared plus bx plus c. Hiyo ni model, yaani y inategemea ax squared, bx na c. Kwa hiyo y ni dependent, inategemea hizi dependents. Hiyo ni model. Kwa hiyo kwenye ujenzi pia unaweza ukatengeneza model ambayo ina vitu vinavyotegemea. Moja ni hiyo tuliyoiona mchoro, nyingine ni muda wa kazi. Kwenye ujenzi kuna muda wa kazi, ni dimension inajitegemea. Nyingine ni cost, hiyo ni dimension inajitegemea. Kwa sasa ukiwa na mchoro wa 2D kwa kutumia BIM unaweza ukauona katika 3 dimension. Wale ambao wameingia kwenye sinema za 3D wanaweza wakanielewa. Unapewa miwani fulani, unakuwa unaona kama vile una kitu halisi. Kwa hiyo na hii nayo building information modeling inakupa top ufanye wewe ndani ya jengo kama hili sasa. Kwa hiyo ukiwa na hiyo 3 dimension inakuwezesha hata mtu ambaye si mtaalamu sasa kutoa ushauri, anakwambia huu mlango wa 10 ambao uko Kwa hiyo yule aliyechora bomba 3D design kabla mjaenda kujenga, kwenye mezani mnalijenga jengo, mnalikamilisha mezani kwa kutumia 3D. Mkishalikamilisha, maana yake ni kwamba wakati wa ujenzi hizi clashes tulizokuwa tunazozishuhudia zinazoleta variation orders, extension of time, redoing of the work, maana mnakuwa mmeshazifanya mezani. Hiyo ndio faida ya kuwa na 3D na QS kuweza kuchukua quantities kutoka kwenye 3D. Sasa ile kuanza kuimagine waya itaendaje, unaiona kwenye virtual issue. Kwa hiyo unakuwa na BOQ ambayo ni much more reliable kuliko tunazokuwa nazo sasa hivi. Kwa hiyo sasa hiyo ni 3D. Sasa unaweza ukaongeza the fourth dimension kwenye models, maana yenyewe ni independent. Ile fourth dimension ya time ndio inakupa 4D. Lakini ukishakuwa na four dimension haitoshi kama hujui gharama ni kiasi gani. Kwa hiyo lazima una factor 5 dimension ya cost. Ndio, na cost ndio kazi anayoifanya quantity surveyor, ku determine cost ya structures. Kwa hiyo cost inakuwa ni fifth dimension, na ndio maana ya five dimension quantity surveying kwenye validation. Kwa hiyo nafikiri hicho ndicho mgeni rasmi tunataka kukizungumzia mwaka huu, na ndio kauli mbiu yetu. Kwa hiyo kama unavyojua, nchi yetu imeingia katika uchumi wa viwanda, na msukumo mkubwa wa serikali ya awamu ya tano ni viwanda. Kila raia, kila mtaalamu na kila mtu mwenye nia nzuri na azma hii anatakiwa kuweka mchango chanya. Lakini unapoingia katika uchumi wa viwanda, huishii kwenye kuvijenga tu, lazima uwe makini kwenye kupunguza gharama za uwekezaji, gharama za uzalishaji, gharama za usambazaji na kadhalika, ili bidhaa zako ziweze kushindana kwenye soko. Ukiingia kwenye uchumi wa viwanda huwezi kuepuka matumizi ya teknolojia, la sivyo utakufa kifo cha kawaida, you just die a natural death. Kuna profesa mmoja anaitwa Andrew McCarthy wa MIT. MIT ni Massachusetts Institute of Technology. Aliandika hivi katika jarida tena mwaka jana, mwaka Oktoba, katika jarida moja la technology, anasema historia inatufundisha kwamba hakuna kitu kinaweza kubadilisha dunia kama teknolojia. Kati ya hivyo kilichobadilisha maisha na ustaarabu wa mwanadamu kuliko teknolojia. Kwa hiyo sisi wataalamu tumeona tuifanye hiyo. Unajua dunia imeshuhudia mambo mengi makubwa, falme mbalimbali, tumejifunza habari ya falme zilizotukuka, tumeshuhudia madikteta, tumeshuhudia funuo mbalimbali, tumeshuhudia hata dini zilivyoleta mabadiliko, lakini kati yake kilicholeta mabadiliko makubwa kama teknolojia. Teknolojia inaleta mabadiliko makubwa zaidi. Kwa sisi wataalamu lazima tukae, tujadili, tukubaliane na kwa kiasi fulani tuingize teknolojia katika usimamizi wa gharama, na hii Tanzania ya viwanda lazima inahitaji teknolojia. Mahali fulani wale wanaosoma vitabu vya dini, nilikuwa nasoma kitabu cha Biblia, mahali fulani Yesu anaongea na wanafunzi wake katika Luka 14, baada ya kuwa Biblia fungu la 28, anasema, maana ni nani kati yenu kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumaliza? Kwa hiyo sisi kwa kweli wakadiriaji majenzi tunasema Yesu ndiye mkadiriaji majenzi wa kwanza wa karne hii, wa AD, sio karne hii, wa AD, wa after death, ndio mkadiriaji wa kwanza. Maana yeye alijua hii kukaa ukadiria gharama ndio kazi tunayofanya wakadiriaji majenzi, lakini sio wengi sana. Mimi nilikuwa nimeshaanza kazi, nimemaliza na chuo kikuu. Transistor milioni 1 ilikuwa inauzwa dola 527, sawa na shilingi milioni 1,200,000 mwaka 90. Sasa hivi transistor
Milioni 1 inauzwa senti 5 dola, yaani sawa na shilingi 100 for just 20 years. Technology imepunguza gharama that significant. Gharama ya kutunza data, yani storage costs za kimtandao, mwaka 90 gigabyte moja ilikuwa inagharimu dola 569, karibu shilingi milioni 1.5. Sasa hivi ni 2 cent dola, sawa na shilingi 45. Technology. Gharama za bandwidth mwaka 90 zilikuwa zinagharimu 1 gigabyte ilikuwa inagharimu $1245, sawa na shilingi milioni 2.800. Sasa hivi ni kama dola 16, 1 GB bandwidth. Technology. Robots zimepunguza gharama viwandani kwa zaidi ya mara 25. Gharama za kupima na kuchunguza vinasaba DNA, miaka 7 iliyopita gharama vile vifaa na gharama ya kupima DNA ilikuwa karibu dola milioni 10. Ndani ya miaka 7 sasa imeshuka mpaka dola 1,000. Simu hiyo mnashikilia, mimi zimeendelea kupungua bei. Sasa hivi mwanzoni wakati nakuja ilikuwa ni kwa ajili ya hela. Sasa hivi simu mpaka bibi yangu kijijini ana simu. Gharama zina teknolojia imepunguza sana. Kwa hiyo haiwezekani sisi kwenye ujenzi. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, baadaye tutakuomba utoe zawadi ya vyeti kwa washindi wetu, lakini napenda pia kusema kwamba leo hii tunazindua ari na nia ya kutumia 5G survey, na tunakusudia kauli mbiu hii iingie katika vitendo. Lakini kama ilivyosema awali, mafanikio katika vitendo yanategemea sana sera, yanategemea sheria, yanategemea na utashi wa kisiasa. Kwa hiyo tunaomba wewe umfikishie mkuu wa wilaya tukimwomba awe balozi wetu wa 5G survey, na mazungumzo ya awali yalionyesha kwamba atakuwa balozi wetu. Kwa hiyo nashukuru kwa kuwa ametuma, basi tutapelekea hilo ombi letu. Fani yetu bado haijulikani sana, lakini ikitumika ipasavyo italeta mabadiliko katika mapinduzi ya viwanda, katika gharama za miradi na hatimaye maendeleo tunayoyatarajia. Baada ya kusema haya, sasa naomba nikukaribishe uongee na hadhara hii na baadaye upate kionjo tu kidogo cha 5G survey, na walikuwa tumeanza kuielezea, lakini nafikiri mtoa mada anaweza akasummarize na baadaye tutaruhusu discussion kidogo ili mpate hiyo. Baada ya hapo tutatoa zawadi kumaliza mkutano wetu. Asanteni kwa kusikiliza.
Mr. President wa Taasisi ya Wakadiriaji Majenzi Tanzania, ndugu msajili wa bodi ya wakadiriaji majenzi, ndugu mkuu wa shule ya sekondari Pugu, ndugu wageni mlioko meza kuu, wakadiriaji majenzi mliopo katika hafla hii, ndugu wanafunzi, asante sana. Kwa majina naitwa Jabiri Omari Makame, ni afisa tawala katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ilala. Nitumie fursa hii vile vile niwakaribishe, pamoja na kwamba Mheshimiwa Rais amewakaribisha, lakini niwakaribishe tena, na nimeambiwa kwamba wengine mmesafiri kutoka sehemu mbalimbali kuweza kuja kushiriki katika tukio hili. Kwa hiyo karibuni sana katika shule hii ya sekondari ya Pugu ambayo iko ndani ya wilaya ya Ilala. Karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Ili kupata thamani ya fedha na kuweza kuweka ushindani, yani competitive advantage. Kwa nakubaliana naye kwamba huwezi kuepuka matumizi ya teknolojia katika karne hii kama unataka maendeleo ya dhati.
Nimefurahishwa na hii kauli mbiu yenu ya 5D Quantity Survey. Ninaamini kutumia teknolojia hii tutaweza kusimamia na kudhibiti kwa uhakika zaidi gharama za ujenzi, hivyo kupata thamani ya fedha, yani value for money. Kama mnavyotambua kwamba rais wetu amekuwa makini sana na amekuwa mkali sana katika kudhibiti gharama zinazotumika katika ujenzi wa miundombinu au miradi mbalimbali ya serikali, ukizingatia kwamba Mheshimiwa Rais amekaa kwenye hiyo sekta takriban kwa zaidi ya miaka 10 akiwa kama waziri. Kwa hiyo ana uelewa wa kutosha na yuko makini katika kusimamia kwamba miradi yote ya serikali ambayo tunaitekeleza inakidhi ile thamani ya sheria. Lakini napenda kuwa sehemu au Mheshimiwa mkuu wa wilaya anapenda kuwa sehemu ya haya mapinduzi na maendeleo. Na wakati natoka ofisini kuja huku, miongoni mwa mambo ambayo amenieleza ni kwamba ameniagiza Mheshimiwa Rais nije kuambia kwamba yuko tayari kuwa balozi wenu katika jambo hili. Kwa hiyo amefurahishwa sana kwa maamuzi yenu ya kumteua kwa balozi wenu katika kuendeleza hizi jitihada za ukuzaji hii sekta ya wakadiriaji majenzi. Aidha, nimefurahishwa sana na ubunifu huu ambao umeufanya kwa kutafuta wakadiriaji majenzi watarajiwa. Ni matumaini yangu kwamba jaribio hili limeamsha ari kubwa kwa wanafunzi wa sekondari kupenda taaluma hii. Natumaini yangu kwamba hamtaishia hapa, tutaendelea na mbinu hii mwaka hadi mwaka ili tupate wakadiriaji majenzi wanaotosha kukidhi mahitaji ambayo kama nilivyosema hapo mwanzo yatazidi kukua kadri ya uchumi wetu unavyokuwa. Kwa hiyo kupitia shindano hili ambalo mmeliandaa na kushirikisha shule mbalimbali za sekondari, hapana shaka kwamba wanafunzi wengi wameweza kupata uelewa juu ya hii fani ya wakadiriaji majenzi, lakini pia imeweza kuwa inspire waweze kupenda kusoma masomo ambayo yatawasaidia wao kuweza kuwa wataalamu wa ukadiriaji majenzi. Kwa nipende kutoa rai kwa wanafunzi muweze kupenda masomo ya sayansi, hasa somo la hisabati. Ndio Mheshimiwa Rais, somo la hisabati, ili na nyinyi kesho na kesho kutwa muweze kuwa sehemu ya hii sekta ambayo ina umuhimu mkubwa sana kwa maendeleo ya nchi yetu, hasa katika kipindi hichi ambacho mwelekeo wa serikali yetu ni kuitoa Tanzania hapa ilipo kuwa nchi yenye uchumi wa kati lakini unaobebwa na viwanda. Kwa nina matarajio yangu kwamba baada ya tukio hili mtaenda kuhamasishana, lakini wenyewe mtaweka mkazo zaidi kwenye masomo hayo. Aidha, ndugu Rais, nimeona ratiba yenu. Katika ratiba yenu mtaeleza hiyo five dimensions ambayo mmezungumzia ya wakadiriaji majenzi. Nitapenda na mimi kufuatilia ili na mimi nipate uelewa wa kutosha, ili kazi yangu au kazi hii ya ubalozi ambayo umenipatia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala, Mheshimiwa Sophia Mjema, ili iweze kuwa rahisi zaidi. Lakini pia ni matumaini yangu kwamba baada ya kuhitimishwa kwa tukio hili, basi nitatafuta muda muweze kuja kuonana na mkuu wa wilaya ya Ilala, muweze kuzungumza naye, lakini pia naye muweze kumjengea uelewa wa kutosha juu ya hii five dimensions, kwa sababu namna ambavyo mimi nitamuelezea na namna ambavyo Mheshimiwa Rais nitamuelezea ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo naamini mtapata muda wa kuja kumtembelea na kuweza kuzungumza naye juu ya hii five dimension. Nawapongeza kwa kuweza kuadhimisha QS Day kila mwaka na hasa kwa kuona umuhimu wa kujadili ajenda za kitaifa na kukabiliana namna ya kushiriki kwa njia chanya badala ya malumbano yasiyo na tija. Ninaahidi kwamba kila tutakapopata fursa kuitangaza vyema fani yenu, basi naamini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya hata sita kufanya hivyo, kama nilivyoeleza hapo mwanzo kwamba ni mdau mkubwa sana katika sekta hii ya makadiriaji majenzi.
Kama mtakumbuka, kama katika wiki tatu zilizopita, miongoni mwa majengo ambayo yaliyoko katika wilaya Ilala, jengo moja kidogo iliweza kupata matatizo ikapelekea mpaka wakazi katika lile jengo waweze kuondolewa ili kuweza kuokoa usalama wao. Kwa hiyo kuanzia hapo ni mtu ambaye amekuwa akifuatilia kwa karibu sana kuhusiana na haya masuala. Kwa hiyo atafarijika sana kuona mnakwenda kuzungumza naye ili naye aweze kuweza kujifunza zaidi kuhusiana na fani ya makadiriaji majenzi. Lakini kabla sijamaliza, napenda nitoe msisitizo juu ya jambo moja kubwa. Hii fani ya makadiriaji majenzi kama nilivyozungumza mwanzo kwamba ni fani muhimu sana, hasa katika kipindi hiki ambacho Rais wetu anajitahidi kwa dhati kuweza kupambana na rushwa, ubadhirifu na matumizi mabaya ya fedha za umma. Kwa hiyo wakadiriaji majenzi mna nafasi kubwa sana kuweza kuchangia katika hii vita, kwa sababu tunapojua gharama halisi za ujenzi, manake inaweza kuepusha mianya ya rushwa au mianya ya matumizi mabaya ya fedha za serikali katika miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa na serikali. Kwa hiyo naomba kutoa rai kwamba muweze kuonyesha mfano bora, hasa kuwa waadilifu katika kazi ambazo mnazifanya, ili muweze kuongeza tija na mchango mkubwa sana kwa maendeleo ya taifa letu. Napomalizia, napenda kuwakumbusha kwamba Rais wa awamu ya tano Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli anaitambua vyema fani hii kwa kuwa amekaa katika sekta hii kwa zaidi ya miaka 20, na kwa hiyo ni faida kwenu, lakini pia mkumbuke kwamba yeye anataka kazi, sio maneno. Hebu tuunge juhudi zake ili kuleta maendeleo chanya katika nchi yetu. Baada ya kusema haya, napenda kutamka kwamba hafla hii imefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante. 2018 na kutupa changamoto ya fursa zinazokuja waweze kupata hamasa zaidi ya kuweka mkazo kwenye masomo ya hisabati na sayansi, hatimaye nao wakifika chuo wapate.
Nasra Salum. Shaibu. Dominic Mwingira. Baraka Ibrahim. Dominic Mwingira. Baraka Ibrahim. Salma Juma. Atanas Atanas. Hidaya Mtepa. Janyumbe. Gladness Kisinini. Khadija Hussein. Buruma H. Makangu. Dano Hamisi. Emmanuel Kididima. Adam Magesa. Filoe Leole. Basosi Sarato. Basosi Sarata. Joseph Kai. Athmani Omar.
Shija, Frederick Mlai, Malia, sorry. Frederick Malia, Daniel Clement, Emmanuel Machija, Chacha Mahende, Ramadan Rashid.
Ya Pwani Sekondari.
Hongera mwalimu. Oh, picha sasa ni
Tunaanza na aliyefanya vizuri.
Hongera sana mwalimu.
Aliyefanya vizuri.
Chukua kwanza cheti. Hongera. Subiri hapo hapo, subiri sasa. Aweka cheti hapo chini. Apokea na hii sasa.
Naona anakabidhiwa hundi yake.
Hongera sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Daniel Clement anapata zawadi ya shilingi 200,000 kutoka TIQS kama mwanafunzi bora wa tano.
Hongera sana mwalimu. Subiri mwalimu. Bado ya
Weka cheti hapo chini.
Weka hapa cheti chini. Alafu
Anajipatia shilingi 300,000 kutoka TIQS.
hongera.
Fredrick Malia kutoka Pugu anajishindia shilingi 500,000 kutoka TIQS.
Hongera sana.
Hongera sana Fredrick.
Bado picha haijapiga vizuri. Piga tena pale.
Fredi ananikumbushia nidhamu na mimi nilikuwa mwanafunzi
Weka hapo chini.
Hey, Justin, unatudanganya bwana.
kwa hiyo hiyo
Ulisoma nini? PCD, PCM?
Hongera sana. Cheti.
nisoma UTM
Sasa una cheti.
Na sasa wewe.
ndio mkawa QS always up. Pongezi tena kwa Fredrick.
Desi Cappy Music.